Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 26, siku ya Jumanne, it's the Tuesday. Watu leo pia wanasherehekea siku kuu ya Boxing Day ambao ni katika maadhimisho ama kuanikiza siku kuu za Christmas na mwaka mpya. Lakini pia watu siku ya jana wakitoka kusherehekea siku kuu ya Christmas na leo ni watu wanapeana zawadi, ndio maana ikaitwa siku ya Boxing Day. Hope kwamba upokee, lakini pia na mimi niko okay, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kufanyia shifa na uweni uweze kurejea katika yako ya kawaida kila siku ambayo unaitumia kutafuta riziki yako kila siku. Lakini pia natumaini kwamba na wewe hujaweza kuachwa kinyonge, kwa sababu natumaini kwamba umeweza kupokea zawadi katika siku hii ya leo ambayo ni Boxing Day. Kwangu mimi nimeweza kupokea zawadi kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia hope na wewe pia umeweza kutoa zawadi kwa wale ambao wapendao. Lakini kubwa zaidi, karibu sana mtazamaji uweze kufahamu ile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa timu zote mbili ama mara baada ya ligi kuu, bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB kuweza kusimamisha takriban mechi 7 za Simba na Yanga kuweza kupisha michuano mingine kuweza kupata nafasi ya kuweza kuchezeka. Lakini pia kumekuwa na sakata ama hekaheka za usajili kuelekea dirisha dogo kwa timu zote kuweza kuziba vile viraka katika vikosi vyao, lakini pia baadhi ya timu kuweza kutarajia ama watu wengi wanataka kwenda kutarajia makocha mara baada ya makocha wapya kuweza kuingia katika vikosi vyao, lakini pia mashabiki pia wanatarajia kuweza kujua nani ama wanakwenda kutarajia kuweza kuona nani anakwenda kuachwa dirisha dogo na nani anaweza kuingia katika dirisha dogo. Lakini kuelekea hasa katika dirisha dogo, golikipa ama mwalimu kocha wa magolikipa wa klabu ya Simba Sports Club Daniel Cadena ambaye pia huyo aliweza kupita katika kikosi cha Azam FC, lakini pia aliweza kukaimu kushika kijiti mara baada ya kocha Robertinho Oliveira kuondoka kuweza kushika kikosi kwa muda akisaidiana na Selemani Matola. Huyu ni Daniel Cadena. Bana, leo ameweza kuzua gumzo mara baada ya kile ambacho ameweza kukiandika kupitia peji yake mtandao wake wa kijamii, ambapo kocha huyu alichokiandika kinamaanisha nini kwa Simba, lakini pia kimeweza kuleta maana nyingi, lakini pia comment zimeweza kuwa ni nyingi, ambapo kocha makipa wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club Daniel Cadena ameweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram unasema, muda mwingine naweza kufanya maamuzi magumu ambayo yanaumiza moyo wangu, lakini yatanisaidia kufanya kazi kwa taaluma yangu ya baadaye. Unaweza kutuambia alichokiandika kocha kina maana gani? Lakini pia kwa tafsiri yake, ama hii nimekutafsiri kwa sababu aliweza kuandika sometimes over time I have to make decision that hurts my heart but they help me to continue working as professional in the future. Akaweka emoji za kushukuru. Hichi ni inamaanisha kwamba huenda watu wakasema labda ndio muda wake kuondoka mara baada ya Benchika kuweza kuja na makocha wake watatu, kwa maana msaidizi na kocha wa fitness. Lakini tuambie ni una maoni gani mara baada hichi ambacho amekiandika kocha wa magolikipa wa Wekundu Msimbazi Simba Sports Club kuandika, muda mwingine naweza kufanya maamuzi magumu ambayo yanaumiza moyo wangu, lakini yatanisaidia kufanya kazi kwa taaluma yangu ya baadaye. Ndicho ambacho ameweza kuandika kocha wa magolikipa wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni na michezo wako ndio watu super funa reporter Mashishu TV official moto msanoaji kule Instagram, nenda hivyo napatikana kwa jina moja, lakini Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote kunenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Walafu wa minkum.